Mask. Nikatembea, nikatembea, kila mtu alikuwa ananiangalia. Mimi peke yangu ndio sikuwa na mask. Lakini nilitembea mpaka mahali nilipata mask. Hata nikanunua, sikuwa nina haja ya kununua. Hii ndio mask nilinunua on the street kwa sababu nilisahau mask. Lakini hakuna mtu ambaye alinishika. Akasema hujakutana na wao, nikasema sijakutana na wao. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu yule ambaye yuko ndani yangu ni mkuu kuliko askari. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtegemea tunajua ya kwamba hata wakati tunatembea katika safari zetu, mimi kwangu corona haitanipata. Unaambia Mungu kila wakati ya kwamba corona is not my portion. Na storm is not my portion. Hata kama nitapitia, ninajua nitavuka katika ng'ambo ya pili. Mwisho, nataka kusema nini? Ya kwamba wakati storm imepoa, wakati Mungu anawezesha watu kuweka kuwa na utulivu, you go to the other side of the lake. Ya kwamba storm, dhoruba inakuwezesha kwenda katika ng'ambo ya pili. Haleluya. Ya kwamba storm inakupatia nguvu ya kuweza kwenda katika ng'ambo ya pili, kumaanisha ya kwamba kama ulikuwa umeokoka na umeweza kuvuka katika hali ambayo unapitia, God gets you from one glory to another. You got another step kwa sababu ya ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaenda katika ng'ambo ya pili, revival inakuwa. Siku moja nilitangaza naona revival katika Itibo, na bado Mungu anazidi kuzungumza kuhusu revival. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba hii storm, hii dhoruba imekuja kwa sababu inajua ya kwamba tunavuka katika upande wa pili ambapo kuna revival. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Bwana Yesu, nampenda. Amen. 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 Baba, ni asante kwa sababu ya dhoruba hii. Tunajua ya kwamba tunaenda kuvuka katika ng'ambo ya pili, na ninajua ya kwamba tutakuwa katika kiwango kingine. Mungu wangu na Baba yangu, ninaombea kikundi hiki cha Philadelphia ya kwamba kimeitikia wito wa kuja katika madhabahuni pako. Baba, usiwaache hata katika dhoruba na mawimbi. Baba, wafunike na wingu lako, wasaidie ee Baba, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Wacha neema yako iwatoshe kila wakati, kila wakati wanapoingia, wanapotoka. Baba, wainue katika kiwango kingine, kama vile ambavyo Baba ulitoa wale wanafunzi wako katika dhoruba. Ninajua ya kwamba kikundi hiki utakitoa katika dhoruba. Baba, tunajua mawimbi yamekuwa ni makali, pepo zimegongana huku na kule, lakini tunajua ya kwamba uko usukani, na ndio Yesu Kristo tunakuita asubuhi ya leo ya kwamba utatuonekania katika hali zetu. Baba, ninaombea taifa la Kenya ya kwamba tumepiga marufuku COVID-19, ya kwamba COVID-19 is not our portion, ya kwamba Baba tutainuka tena, hata uchumi wetu utakuwa tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaombea viongozi wa Philadelphia ya kwamba wamechukua usukani, ya kwamba wamesaidia watoto wako Baba, usiwasahau kamwe, hata washirika wote wa Philadelphia Baba wakumbuke hata asubuhi ya leo. Mungu wangu na Baba yangu, tazama tumekuja madhabahuni pako, tunakuja kwa kusudi la kukutafuta uso wako. Asante Mungu wangu kwa sababu ya praise and worship. Baba, ninaombea jamii zao, wale ambao wamesikia wito wa siku ya leo. Ni asante Mungu wangu kwa sababu utaonekania katika njia ya kipekee. Chukua usukani katika Kiamini.